Baada ya vuta nikuvute kwenye uongozi wa chama cha Jubilee, mrengo mmoja ukisisitiza kwamba ndio viongozi halali na kutupilia mbali mkutano wa wanachama. Jumatatu, wanachama wa chama cha Jubilee wakikongamana kwenye uwanja wa Race Course katika barabara ya Ngong mjini Nairobi. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiwataka viongozi wa Jubilee ambao wamebadilisha mawazo yao kuhusu chama hicho kuondoka kwa heshima bila kuleta mzozano kwenye chama. Hapa akirejelea upinzani ulioongozwa na aliyekuwa mbunge wa Kieni Kanini Kega na Sabina Chege.
Wale ambao walipata vyeo vile vidogo tulikuwa nazo, ambao wanajubilii waliwapee kwa heshima kubwa, hawa ati ndio sasa wanakuja kusema ndio watatuambia vile Jubilee itakaa. La, jukumu lao wakati walichaguliwa ni kwenda kusimamia na kutetea haki za wajubilii na manifesto ya Jubilee, haki za wanajubilii, sera za wanajubilii. Na kama haiwezi, na kama uwezi, ukae kando, tutafute ule ambaye ataweza kufanya kazi hiyo, kwa sababu sisi ni wanademokrasia. Na kama kwa jukumu lolote you've had a change of heart, then do the respectful thing. Just go and leave us be in peace. Na hiyo viti ambayo vyeo tulikuwa tumewapee, muturudishie kwa heshima, tupatie wengine.
There was a KK player meeting at Nakuru and they attended. Na ukisikiza matamshi ya wale ambao walikuwako kule kwa miaba ya wengine, Honorable Sabina, Honorable Kanini na Honorable Keynan, wao walisema ya kwamba Jubilee sasa imejiunga na KK Coalition na sisi tumetoka Azimio. Walisema kule Nakuru.
Sasa chama hicho kikitangaza mageuzi mapya kwenye uongozi wa chama na kutema nje mrengo wa Kanini Kega na Sabina Chege. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni akitangaza majina mapya ya watakaochukua uongozi.
Are the individuals who are holding positions that and they have shown that their loyalty is not with us but with others. One, Jimmy Angwenyi, Mheshimiwa. Two, Gatovu, Honorable Gatovu toka Meru. Three, Honorable Naomi Shaban. Four, Honorable Mustet. Five, our chairman, Honorable Nelson Nzuya. Five, six, Mheshimiwa Joshua Kutuny. Seven, Mheshimiwa Mutava Musyimi. Nane, Mheshimiwa Kanini Kega.
Aidha pia Uhuru alitoa onyo kwa wanaojaribu kuvuruga uongozi wa chama hicho kukoma, akisema chama cha Jubilee kiko imara.
Wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta.
Mkutano huu wa kitaifa unajia baada ya mzozo wa uongozi uliosababisha mgawanyiko katika chama hicho. Faith Ndeto, Undugu TV.